Mambo vipi mwana SNS? Karibu tena. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na Stopa Rhyme Maker kutoka Arusha ambaye amekuja. Ni kipindi kirefu sana hujaja Dar kwa shughuli kama hii ama kuja kabisa Dar es Salaam.
Sure.
Status ikoje?
Nimekuwa nikija lakini kwa shughuli zingine.
Mishe zingine lakini sio kimuziki.
Yes. Sio kimuziki.
Kukuona ukifanya interview kama hivi, nimekuwa nikikuona recently ukipromote ngoma yako Tototo.
Yeah.
Bana, karibu sana SNS,
Nashukuru sana, nimefika hapa leo kwa mara ya kwanza kabisa na najisikia vizuri sana kudondoka eneo hili.
au sio? Basi nafurahi kusikia hivyo.
Yeah.
A-Town vipi, hali ikoje?
A town
Umeniambia kwamba ile koti uliokuja nalo actually haujalivaa hapa, lakini umesema unajiandaa studio za Dar, lazima ukute kiyoyozi kikiyoyoma kweli kweli, lakini Arusha ndio hali ilivyo, baridi.
cha kuzidi. Yeah, Arusha kuna baridi lakini baridi iliyoko kule inakuwa iko natural. Kwa hiyo haiwezi ikawa na any harming kwenye mwili.
Ah, okay. Au sio?
Sasa na sisi tunaotokea kule tukikutana na kitu kama hichi pia kinatuzidishia kitu fulani ndani kwa sababu tuko kwenye hali hiyo kila siku.
Aha.
Yeah, inakuwa ni nyepesi sana kukudhuru.
Okay.
Yeah.
Lakini kipimo cha baridi Arusha sasa hivi kikoje? Kali ama kawaida?
Hakuna baridi. Baridi imeisha, nadhani tuna mwezi mzima sasa hivi na sisi tunalalamika joto.
Ah, kipi kizuri kwako wewe?
Yeah. Mimi naona kukiwa kuna baridi ndio kwa poa.
Kwa sababu ndo Arusha yenyewe, ndo tafsiri ya A-Town.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Mzee, vipi maisha ya miaka mingi imepita? Unafahamu kwamba sometime inabidi mishemishe zingine ziendelee, wengine wana familia, wengine biashara.
Sure.
Nilikuwa na Chaba hapa.
Yeah.
Chaba naye huwa ana ratiba zake, akija atazunguka huko kwenye mbuga na nini, lakini lazima aje akiachia ngoma.
Yes.
Wewe Arusha unafanya nini mzee?
Mimi nakuwa nafanya shughuli mara nyingi kwa sababu mimi ni fundi umeme. Kwa hiyo hizo ndo shughuli zangu zaidi.
Ah, ndio profession yako?
Yeah.
Kama jinako naye kasomea umeme au kasomea?
Hapana, Jinako nadhani alikuwa yuko kwenye masuala ya utalii pia.
Aha. Oh, okay.
Yeah.
Oh, so umesomea chuo kabisa ama ni utundu?
Yes, nimesoma TCA Arusha pale Technical.
Okay.
Yeah.
Na ndio mishe ambazo unazifanya Arusha.
Yeah, ndo huwa ndo mishe mostly, yani vitu zaidi ninavyovifanya zaidi ni hivyo.
Nini hasa ambacho Stopa Rhymes tunaweza tukamwona akifanya? Anafunga wiring au anafanya nini?
Ni wiring, nikiwa zangu kwenye maisha ya kawaida kila siku unakuta ni hivyo.
Bisibisi hapo pembeni, price na vitu vyote.
Tester ndo maana nilishai kusema ku rap kushika tester na vitu kama hivyo.
Yeah.
Mambo ya maplies kwa nayo ndo huwa ndo mishe zangu. Japokuwa sio kwamba kila siku nitakuwa niko hivyo, lakini ndo maisha huwa pia yanaendeshwa kihivyo.
Yeah. Okay. Kwa hiyo hiki kipindi chote hiki ulikuwa na rekodi sana ama ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa nikifanya vyote, kazi hizo za umeme na vile vile nafanya pia recording.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kuna album ulikuwa una ilishatoka actually ama bado?
Bado haijatoka.
Njia inaitwa amefanya Njia ishatoka.
Amefanya njia ilitoka. Yes. Yeah, ilitoka.
Ipi ambayo unaizungumzia ambayo ni inaokuja?
Sasa hivi ni album inaitwa Aim High.
Aim High.
Yeah.
Okay, ambao Tototo ndio itakuwa ndani pia.
Ndio.
Ambao ndio single ya kwanza ama kuna zingine pia?
Single ya kwanza kabisa.
Ah, so Aim High nini ambacho unataka kudhamiria kwa ukubwa zaidi?
Aim High inamaanisha artist in me.
Ah, okay.
Aim, artist in me. Kwa sababu ukiangalia nimekuja na namna nyingine, kuwa kama mwendelezo wa zile style ambazo nilizifanya kwenye wimbo wa Style 3.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ikimaanisha kwamba kuna wasanii ndani yangu zaidi ya yule Stopa ambaye wanamjua, basi kuna wasanii wengine wawili watatu.
Aha.
Ndio maana nikasema hii albamu itakuwa inaitwa Artist in Me kwa sababu kuna flavor ambazo ziko mle sizo zilizozoeleka, ila ni vitu ambavyo navimudu kuvifanya.
Wasanii ndani ya Stopa, au sio?
Yeah.
Ulituonesha style tatu ukabadilika kwenye verse, na sasa hivi kwenye hii Tototo tunaona ni style tofauti.
Yeah.
Mzee, una style ngapi?
Hapana, siwezi kusema kwamba na style nyingi, lakini huwa ni feeling, na nadhani ni katika range ambayo naimudu mimi kufanyia mziki ndo iko hapo.
Okay.
Kuna style ile ya old school ambako nilianzia. Sasa ili niwe nakwenda na nyakati kama zinavyokuwa zinahitaji kidogo, nakuwa najaribu kujiongeza nije na nyakati hizo zilivyo na zinavyotaka.
Yeah.
Kwa hiyo huwa ndo kinapelekea kuja na style tofauti tofauti kila nyakati zinavyozidi kwenda, kwa sababu kupata attention ya wakati husika inabidi uje kama wakati huo unavyotaka.
Yeah.
Yeah.
Na kwa hiyo kwenye Aim High Artist in Me tutarajie Ukibadilika sana mle, sio?
Yeah. Sana sana, yani ni kitu ambacho sicho walichokizoea mimi nafanya. Lakini kutakuwa kuna touch kidogo ya rap itasikika kwa sababu Stopa anafahamika kama msanii wa kurap.
Yeah.
Kwa hiyo na ukichukulia hapa niko na kwenye wimbo uliotoka niko na Joh Makini. Kwa hiyo kutakuwa kuna rap iko ndani yake, lakini sio kwa sababu ni album ya rap, ni album ya reggae.
Ah, okay.
Yeah. Yeah.
Na kuona dreadlocks ziko healthy, yani ziko vizuri.
Yeah.
We ni Rasta, we ni Rastafarian. Imani hiyo unayo.
Iko hivyo. Na hiyo imani ninayo.
Aha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na unaiapply vipi? Huli nyama wewe?
Somehow sometime tunakutana nazo, siwezi kukataa kwamba huwa nagusa, lakini huwa naamini sana katika hivyo.
Okay. Katika imani hizo.
Yeah.
Hebu tuchukue kwenye story tatu, kwa sababu ina story kwangu mimi. Wakati inatoka nilikuwa naishi Mwanza, Rock City, na Roga Roga Records ambapo ndio ulirekodia hiyo studio ilikuwa ni majirani zangu kabisa Ghana.
Yes. Yeah. Okay.
Nyuma tu hapo soko, kuna soko pale.
Yeah.
Martin ambaye alikuwa mtangazaji Kiss FM, mwanangu kabisa alikuwa, yani ile jioni nikitoka studio lazima niende pale.
Yes.
So ina memories kipindi hicho, na Roga Roga studio ilitengeneza kitu fulani tofauti Mwanza, kwa sababu alikuwepo Tetemesha anafanya vizuri, mshikaji wangu Kid Boy, Mo Records, Afro Roga Roga ndio akatengeneza, nadhani ndio ilikuwa ndio hit song kubwa kutoka kwenye mikono ya Martin pale.
Sure. Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Ilikuwaje kwanza kuna Juma Nature na connection hiyo?
Kwa Juma Nature tumekutana kwenye ile miaka ya mwanzo mwanzo ya tuseme 2000 hapo kwenye matamasha haya.
Yeah.
Then nikaja 2002 nilikuja kurekodi wimbo wangu unaitwa Kero namba 1. Na hii ni moja kati ya mambo yanayonikera. Na nilikuja kurekodi Bongo Records.
Yeah, hatari sana.
Sasa siku zile wakati na rekodi basi kina Nature walikuja studio. Kwa hiyo tukaendelea kutengeneza ukaribu, na hata walikuwa wanaenda kwenye show, nakumbuka Zanzibar kwenye uzinduzi wa albamu ya J Mo. Alafu walipotoka kule wakaja Arusha. Kwa hiyo tena tukakutana tena Arusha. Kwa hiyo kwenye show tuliperform pamoja. Then baada ya hapo Fela, mkubwa Fela, nichukua kwenye show tena ya tour ya TMK wanaume wakati bado iko pamoja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukaanza kupata ule ukaribu zaidi, licha ya kwamba tulishatangulia kwa washikaji siku za nyuma. Kwa hiyo tukaendelea kupata ule ukaribu zaidi na kufanya. Kwa sababu bahati nzuri tulivyosafiri kwenda Mwanza, alinifuata bro anaitwa Bori.
Yeah, Bori be the parrot.
Bori B the pilot, ambaye ni kwangu mimi ni brother na ndiye mtu ambaye pengine ali cement au sijui nisema ali accelerate kwamba nifanye muziki sasa rasmi yeye.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Yes.
Wakati kwa sababu naye ni mtu wa Arusha.
Yeah, alitokea Arusha. Alikuwa ni rafiki zake brother zangu mimi hapa.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo alivyosikia niko Mwanza alinifuata hotelini. Alafu akaniambia nimekuja kukuchukua twende studio.
Eh.
Kwa ambapo kumbe na Martin naye alikuwa ni mshikaji wake.
Kabisa.
Kwa hiyo akaniambia twende studio. Wakati sasa nataka kwenda studio, Nature alisikia na bro anavyoniambia twende studio. Akaniambia mwanangu twende wote. Kwa hiyo tukatoka tukaenda mpaka kule studio, tukafika na kukawa kumeandaliwa ule mdundo ilikuwa ni wimbo unaitwa Jiwe. Ili jiwe jiwe, yes.
Jiwe, yeah.
Kwa hiyo tukafanya, mimi nilianza kufanya verse. Hapana, alianza Nature. Alianza Nature kufanya verse. Alifanya Nature verse, alafu zikafanyika chorus pale, Nature alifanya yeye pia, nikaja mimi nikafanya verse yangu ya mwisho. Ya baada ya pale nadhani ilichukua kama siku mbili tu kusikia wimbo uko kwenye redio.
Yeah.
Haukupita muda mrefu. Siku ile tulivyoondoka pale tulienda sisi tukafanya show, alafu tukaondoka. Jioni wakati tuko njiani tukasikia wimbo umetambulishwa.
Jiwe.
Tulishangaa sana.
Yeah.
Tulishangaa sana. Wimbo ulitambulishwa na ni chanzo cha yani chanzo, yani muendelezo tuseme, baada ya mimi kuwa nimetoa nyimbo zangu za mwanzo na nikaanza kupata show na kusafiri, lakini wimbo ule pia nao ukawa umeongeza kitu cha mimi kusogea, kwa sababu sasa hapo nilikuwa nimefanya kazi na Nature ambaye kwa nyakati hizo alikuwa ni mtu ambaye ukifanya naye kazi lazima utasogea. Kwa hiyo ile ilisaidia sana career yangu mimi ya music kusogea mbele.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umezungumza kuhusiana na Kero.
Yeah.
Ile ni Majani mwenyewe alifanya.
P-Funk, yeah.
Ilikuwaje experience yako wewe na Majani ikoje? Kwa sababu naamini kila msanii ana kahadithi kake fulani. Make hakuwa mtu wa rahisi tu kumpata.
Ya, na zile siku kulikuwa ni pagumu sana Bongo Records, ilikuwa ni studio ambayo yani iko hot.
Umeona? Nakumbuka mimi nilipata namba, sikumbuki nilipataje namba za Majani, nikampigia. Nikamwambia nipo Arusha nahitaji kuja kurekodi studio zako. Akaniambia lini? Nikamtajia siku fulani nitakuwa niko Dar. Akaniambia basi karibu. Nikafika Dar, tulikuwa tuna washikaji zetu huku ambao wanadili sana masuala ya muziki, anaitwa Alex, alikuwa pale Posta kwenye duka moja alikuwa anauza muziki, nani CDs na nini, movies.
Yeah.
Kwa hiyo nilipofika pale yeye ndo akaniambia direction ya kwenda pale kwa Bongo Records ni eneo fulani, pande nenda hivi nenda hivi, yeye akatuelekeza mimi na mshikaji wangu ambaye anaitwa Lukago. Basi tukaenda mpaka studio. Siku hiyo tulikuta Majani alikuwa anaumwa. Tulikuta alikuwa anaumwa, kwa hiyo hatukuweza kufanya kazi ile siku. Akatuambia hapa leo natumia dawa, alafu kesho mkija tutafanya kazi. Kesho yake sisi tulifika muda alikuwa ametuagiza. Tukafika studio. Nakumbuka nilifika pale nilikuta wimbo beat ya Inspector Harun ile Asali wa Moyo.
Ah.
Nilikuta ndio Majani alikuwa ameshatengeneza afu akatuwekea wakati tunasubiri.
Anaitengeneza. Sikilizeni hapo eh.
Yeye akawa ameenda ndani. Kwa hiyo tukaisikiliza sana ile beat, afu baadaye alivyokuja Afande Sele naye akawa amekuja.
Eh.
Kwa hiyo tulihang na Afande Sele sana pale studio, na tukasikiliza ile nyimbo Mtazamo wakati haina verse ya Afande Sele.
Ah.
Wala nadhani hata verse ya Profesa haikuwepo, ilikuwa verse ya nani, Solo Thang. Kwa hiyo tukasikiliza sikiliza sana pale, basi Majani akaingia akatuambia okay, nimeshakuja sasa tunafanyaje? Kwa hiyo tukaanza kupeana maelekezo pale tunachokitaka na mdundo tukaanza kugonga pale pale, mwenyewe Majani alipiga beat ikakamilika, tukaingia booth. Ndo experience ilikuwa hivyo. Baada ya kurekodi, nadhani mimi ni artist ambao wachache sana ambao walirekodi wimbo wao kwa haraka na kuchukua hapo hapo na wimbo ukatoka.
Siku hiyo ukachukua.
Yaani nilirekodi siku hiyo saa 10, alafu Majani alichoniambia wimbo uko tayari, ila naomba nikae nao usiku nimalizie mixing, yani nifanye uwe timamu.
Eh.
So nakumbuka Bongo Records ilikuwa inapiga kweli mabomba ya kweli.
Yeah.
Akaniambia wewe, nikamwambia mimi naondoka asubuhi kwenda Arusha mapema tu. Akaniambia wewe njoo kabla hujaondoka, ni zamani ilikuwa kuondoka saa 12 kamili.
Yeah.
Kwa hiyo nilienda nadhani hata saa 12 kwa haijafika, kama saa 11 hivi. Tumefika pale tumemgongea, akaja akatufungulia tukaingia. Kwa hiyo akaniambia wimbo wako uko tayari, ni huu hapa. Tukasikiliza tukaona sawa. Nilikuwa nimeenda na CD. Zile siku ilikuwa kupata CD pia kidogo ilikuwa changamoto. Ilikuwa sio kirahisi rahisi tu pia kwenda kila sehemu unapata. Kwa hiyo MTCD, ile MT ya kwa ajili ya kubani.
Kwa maana MTCD kununua ile kwa ajili ya kuban.
Kwa hiyo nilikuwa na CD yangu nilikuwa nimetoka nayo Arusha hapo.
Okay.
Kwa hiyo nikampa ile CD ikawa kama inasumbua sumbua, afu ukizingatia saa zile ni asubuhi.
Alafu na moja tu.
Moja tu ninayo. Ikawa inasumbua, Majani akahangaika nayo, kaifuta pale, kaifuta futa sana.
Du.
Matokeo yake ilikuja akaiweka ikasoma bana. Akasema imesoma hiyo, imesoma.
I say kama bahati.
Kama bahati basi akaban akanipa, akaniambia lakini mimi nakupa tu. Hii mimi nakupa tu ni ya kwako, yani wewe kwenda kusikiliza.
Yeah.
Ila alidistribute ule wimbo. Mimi
Mwenyewe wa zamani ilikuwa raha sana. Yeye mwenyewe anapeleka as long as anaiaminia. Kwa wewe ulisikia tu ikichezwa.
nilikuwa invited kuja kurekodi tena ngoma zingine kwa kuendelea, kwa sababu aliona tuna uwezo wa kufanya kazi nzuri.
Okay.
Na yes, nilipofika Arusha ndani ya muda kidogo nikaanza kusikia sasa kwenye station mbalimbali wimbo unachezwa na nini, nikawa napigiwa simu na washikaji wa huku da, kwa sababu redio kidogo pia na kule zilikuwa sio zote zinazofika.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa napigiwa simu, nikawa naona ile feedback ya ule wimbo, na kweli wimbo ukaja kwa wimbo mkubwa, na ni moja ya nyimbo ambazo zina historia nzuri na mimi kwa sababu zimesababisha na nyimbo zingine zikaja.
Mhm.
Yes.
Kwa yule ambaye pengine kumbukumbu yake na maisha na vitu vingi amepotea kidogo, tupe test kidogo tu.
Haya, inasema na hii ni moja kati ya mambo yanayonikera, na hii ni moja kati ya mambo yanayonikera, na hii ni moja kati ya mambo yanayonikera, na we ni moja kati ya watu wanaostahili jela, na hii ni moja kati ya mambo yanayonikera, na hii ni moja kati ya mambo yanayonikera, na hii ni moja kati ya mambo yanayowapeleka wasela wengi jela.
Yeah, ngoma ililia sana hiyo.
Ililia sana, ililia sana kwa sababu ilikuwa ina ujumbe ndani na kuna story ilikuwa imepigwa. Ujumbe wake ulikuwa kama ni story, lakini ilikuwa inaongea masuala ya uhalifu wa kubaka, ubakaji ya. Kwa hiyo ndio maana tukaiita Kero namba 1.
Okay. Kero namba 1.
Yes.
Maana yake kulikuwa kuna room ya kuwepo na kero zingine ama namba 1 kwamba ya hiyo ndio inaokera zaidi.
Tulichukua sisi kwamba ni kero namba 1 kwa sababu matukio yalikuwa yamezidi sana ya namna hiyo. Ni kama sasa hivi tunavyoongea kuna matukio ya namna hii yamekuwa yapo mengi sana kwenye jamii.
Yeah.
Ya, kwa hiyo tuliona hii sasa hii ni kero ambayo namba 1 kwa wakati ule kwa sisi.
Okay.
Ya.
Sawa, Kero, moja kati ya nyimbo zenye legacy, lakini story tatu pia, I mean style tatu.
Yes.
Hebu wakumbushe pia watu ambao wamepitiwa na mambo mengi hapa katikati mpaka wanasahau kidogo.
Ah, ile niko mtu tatu ndani ya track moja, style ni tatu mtu moja, yani hivyo man. Niko mtu tatu ndani ya track moja, una uhakika au na his na dis? Mbona wananipa kiss na kiss? Bad rapper, always beat all the rest. Seven ninjas on the floor, only by my first verse. 1-6 professional, first class, first class, making it the low way. I ain't taking trespass. Stopa sasa na vimba, nafanya kazi kama dampa, na miliki eneo la mzingo kama anavyofanya Simba. Naposhuka nasimika hata miaka bila single, na bado niko fresh, napiga tua bila kutajwa kwenye jingo, without new single. Kero still the A plus, naunga unga na wanangu make cash. It's done, it's over, it's all over. I've started it all over again. Me and my brothers coming through like bulldozers. It's taking over, running speed like Range Rovers, cocking revolver like my man hover. Mashambulizi kichwa yume kaya hangover. Ah, niko mtu tatu ndani ya track moja, style ni tatu mtu moja, yani hivyo man.
Hiyo ni style moja hiyo peke yake, lakini ukitaka kuisikiliza zaidi aliswitch sana mle styles.
Yeah. Yeah. Kama anataka verse nyingine naweza nikampa.
Tupe tu.
Yo, them fake boy, them can't come in a me spot, them a locked up because them a rep girl, no stopper come down to strong and physically ready fi smash them body because them body weak. Them a think it, them a lion, me see them a little cat, full full boy them. I go down a picnic, them take a single sleep. Now for them I feel sick. Sen, alafu nyingine verse yake ya kwanza ilikuwa inasema, mama maisha mimi ndio ishi kweli, maisha kweli jana kuisha.
Hiyo ni patwa tumepelekwa Kingston Jamaica.
Shangazi lete kijiko nijipakulie ni fidi. Mwanao unasumbuliwa vidonda vya tumbo na kutokula sifanyi kusudi, we imebidi. Shida zimenizidi. Napanga mimi katika kati kama Masudi, afya rudi, kurap kushika testa, kupiga tidapa tidapa midomo za sali miguu za bangili zote judi. On a big house and ladder cars I think I should. Muulize DJ Imudi about makribu atakujibu. All the time we smoke weed, unapotuomba tusukume gari lazima baadaye uje kutufidi. Check that I'm a slim, my shed is fat like what? You never know. Kutoka natokea fire A town and Stella on, right on, chant down Babylon. Naishi kwa sidi dabasi, vitendo vyote nafanya kwa kasi mpaka kupass. Yeah.
Stopa.
Yeah.
Mi niko na shidana huko Arusha, pengine sioni labda mishemishe na show unazofanya huko, lakini kwa mimi sija kuona ukiperform muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa hiyo ninakuwa surprised kuona kwamba hizi verse unazikumbuka vizuri, kwa sababu kuna hiyo kasumba siku hizi, au kutokana na watu wana mafamilia wanasahau verse zao mzee, hasa kaka zetu inakuwa noma sana kwenye majukwaa.
Yes. Sure.
Lakini wewe vipi mwanangu, uko yani ni kama umeirekodi jana, yani ule moto ule wa ujana unao.
Yeah.
Nini siri?
Nadhani kama hizi nyimbo tulikuwa tunaziandika.
Ehe.
Sasa wimbo wa kuandika alafu unakuta wakati unarekodi ulikuwa unautoa kichwani kidogo, kutoka ni ngumu. Na kwangu mimi wimbo nikisha uperform huwaga mara nyingi unabaki kichwani kirahisi sana.
Yeah. Yeah.
Nikishakuwa nimerecord saa nyingine nakuwa najihisi kama sitauweza hivi, lakini nikishabahatika kuwa nimeperform kwenye show unakaa kichwani. Yes, na kuna nyimbo za kwangu sizijui, zipo ambazo ziko kwenye album. Mimi na albamu 4, siwezi kukumbuka nyimbo zote kuziimba, lakini ukinipa muda fulani tukiwa tuna pick nyimbo hii, then nikikaa nazo kidogo huwa zinarudi kwenye kichwa changu.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo nadhani kuna haja kabla upate show u practice nyimbo ambazo umeandaa playlist yako, ni vizuri kuirefresh kwenye mind yako vizuri, ukaa nazo zisikilize kwamba hizi ndo nitaperform.
Yeah.
Then hivyo unajua shida ni kwamba na sisi wasanii bana kibongo bongo tunapewa show Alhamisi, unaambiwa una perform Jumamosi, alafu bado na hujajiandaa, hela hujapewa.
Muda wa kujiandaa una.
Kwa hiyo inabidi tena na kesho uende kazini, ukitoka kazini ndo urudi nyumbani, mambo yakitulia labda ndo usikilize. Lakini tungekuwa tunapata zile booking zile za mwezi mzima na nini, unafanya mazoezi, basi kusingekuwa kunatokea kusahau.
Yeah.
Sidhani kama mtu anaweza kusahau wimbo wake kama ameshafanya mazoezi. Unaenda gym na unafanya mazoezi na unakaa na wimbo wako unasikiliza, basi unarejea kichwani.
Yeah.
Ila kuna nyimbo tu hazisahauliki kichwani.
I see.
Yeah.
Utaisahau vipi story tatu?
Yeah.
I mean, style tatu. Okay. Ni wimbo gani ambao una ucredit kama ulipiga tongue twister faster zaidi kuliko zote?
Kero nadhani.
Kero, eh? Ahe. Hebu tukumbushe kidogo pia.
Matatizo yanakukuta au jakuti, lakini fedha hauzipati kama utafuti. Wacha kuiga waliopagawa wana laana. J aliwachukia Fred J. Jiulize watu wanafanyaje kupata wapenzi, usifanye mambo kama mshenzi, utakuja kupata lana kifungo kirefu kiza kubaka poteze milele kwa dakika 5. Wengine wanadanganywa na waganga, wananajitu watoto wachanga, kuthibitisha ubakaji noma. Sikiliza story labda utakoma, alafu tutaendelea.
Kwako ni easy kuandika tongue twister, eh?
Sijui niseme ni easy au rahisi, sijui, mimi naandika tu.
Okay.
Na sio mara zote naandika hivyo. Inategemea tu na feeling ambayo naipata kwenye beat.
Yeah.
Na kuna beat zile za kizamani huwa na enjoy zaidi kuandika tongue twister kwenye beat zile. Yeah, tofauti na beat za kisasa hivi. Beat za kisasa hivi na nikisikiliza hivi hisia nayoipata sio tongue twister.
Okay.
Yeah, na napata hisia za muziki ya kufanya namna nyingine kidogo tofauti na vile.
Nani rapper noma sana ambaye unampa salute kwa tongue twister hapa Tanzania?
Wapo wengi wengi.
Yeah.
Wapo wengi. Kina Professor J walikuwa wanafanya, kina AY.
Yeah.
Siku hizi kuna kina Young Lunya, kuna Country Boy naye pia anakusaga sometime, kina Chin Bees, si ndio?
Okay. Yanabadilika badilika sana.
Kina Chin Bees, wengi wengi wapo, wanakuwa wapo wengi wengi wanafanyaga na zinapendeza.
Yeah. Wapo wapo.
Unajua hizi tongue twister ni kila mmoja anakuwa na flavor yake kwenye kuzifanya. Tofauti, mnakuwa mna tofauti, kila mmoja ana namna yake, tone yake na namna anavyo speed up na vitu kama hivyo. Yeah.
Kwenye Forever yake Drake ambayo amemshirikisha Kanye, Lil Wayne pamoja na Eminem.
Yeah.
Eminem mwisho akasema hawa watoto hawa ni ili ni wakalishe hawa. Actually Kanye alifuta verse yake na Lil Wayne pia, lakini bado aliendelea kukaa akapiga tongue twist moja hatari sana.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kushindana na mtu ambaye anafanya kwa uwezo kama kina Twista si mchezo.
Yeah. Sio mchezo, na inategemea pia watu wanapenda nini wanaosikiliza.
Yeah.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza asizimie.
Anaweza kaona kawaida, eh?
Mimi nakumbuka kwa sababu mimi wakati na rekodi Style 3 haikuwa favorite ile verse ya Tongue Twister, haikuwa favorite kwa Q. Q alikuwa anapenda verse ya pili.
Eh.
Na nakumbuka bahati nzuri zile siku na Fredwa alikuwepo.
Ah. Okay.
Fredwa yeye akawa anapenda verse ya tatu. Yaani wimbo ule alikuwa anaupenda kwa sababu ya verse ya tatu.
Okay.
Kwa hiyo ndo ilinisaidia sana kupata watu wengi kwa wakati mmoja kwa kuimba zile style tatu. Kwamba watu walikuwa wanamjua Stopa Rhymes, wale wanamuitaga Stopa Rhymes.
Yeah.
Mimi naitwa Stopa the Rhyme Maker, lakini watu wananiitaga Stopa Rhymes. Ehe.
Ah, kwa hiyo kumbe hii Stopa Rhymes walitengeneza watu kwa ku
Yani Stopa Rhymes ndo kama nilivyoanza, lakini nilivyokuja kuwa sasa rasmi sasa hivi kwenye muziki nyakati fulani nika pick jina, nikatofautisha Stopa Rhymes, sijui Busta Rhymes, yani nikaondoka huko nikataka niwe tofauti niwe tofauti na jina lile lingine kwamba Stopa the Rhyme Maker.
Ah, okay. The Rhyme Maker. Ah, okay. Yeah. Mhm.
Hata nakumbuka kuna wakati kuna wazungu fulani walikuja kutoka Holland, walivyokuja kukuta sasa hivi natumia jina hilo, wakaniambia sasa hili jina ndo liko sawa. Sasa hivi uko sahihi, yani una sound wewe, yani tofauti na mtu akishasikia Stopa Rhymes anaona unamkumbusha mtu, lakini akisikia Stopa the Rhyme Maker anaona yeah.
Ah. Busta Rhymes. Yeah. That makes sense. Kwa hiyo Q yeye alikuwa anapenda verse ya pili.
Verse ya pili,
Alafu marehemu Fredwa ya tatu.
ya tatu
Alafu ya kwanza ile ndio ilikuwa ni ile ambayo tunamjua Rhymes.
Stopa, yeah.
Basi wengine wale wa kwako muda wote waliwafurahisha pale.
Walifurahi mle sana na wanapenda sana nikipigaga pia hiyo verse.
Yeah.
Yeah.
I mean, it's a classic. Bana, hiyo ni idea nzuri sana kwa sababu unawachukua watu wote na naelewa why marehemu Fred alipenda verse ya tatu kwa sababu Fred anapenda reggae sana. Na moja kati ya nyimbo anazozipenda mimi aliniintroduce kundi la Morgan Heritage.
Sana sana. Yes.
Kwa hiyo nakumbuka sasa, if you don't have a dread, you don't you, yeah, huhitaji kuwa na dread kuwa rasta.
I'm coming home. I don't have to dread to be Rasta. Na dread kuwa Rasta, yes.
Yes, moja kati ya nyimbo noma kabisa.
Sana.
Rest in peace pia nani yule nani yule anaitwa nani?
Freddy, Fredwa. Ai, huyu wa Morgan amefanika.
Member Mega ambaye ndio lead singer, eti jina limenitoka, nani, Morgan amefariki dunia pia.
Yes. Yeah.
Okay, so naelewa why Fred alipenda ile verse ya tatu.
Yeah, yes.
Huwa inakuwaje mzee ukiperform style tatu jukwani?
Inakuwa na vibe sana. Kwanza beat likianzaga tu lile.
Noma sana. Yeah.
Umeona inaanzaga stop. Niko mtu tatu inaanza moja kwa moja. Yaani hatukutengeneza intro actually, inaanzaga hivyo. Inasema Stopa, Bad News, Yokoi. Yaani majina yanatajwa matatu kama vile zile style zilivyo. Yaani kwamba yule mmoja ni Stopa, huyu mwingine Bad News, mwingine ni Yokoi. Umeona wale artist in me. Kwa hiyo wanavyo Bad News, Stopa, tuko mtu tatu, yani inaanza moja kwa moja.
Yeah.
Arrangement ikiwa wakati ananirekodi, beat ilikuwa haijafanywa, alivyoitengeneza hakuisumbua kuifanyia arrangement yoyote. Kwa hiyo akiplay kurekodi inaanza moja kwa moja, haianzi kama intro beat inaanzia chini chini alafu labda ndo tan tan ndo, ilikuwa inaanza. Nikamwambia wewe iache hivyo hivyo na wala usihangaike nao kuibadilisha kwenye mixing na vitu, wewe iache iwe kama ilivyo hivyo, ianze moja kwa moja. Kwa sababu kila wakati nilikuwa wakati ananirekodi nilikuwa nataja jina moja. Wakati na rekodi sasa hivi nikijua na rekodi verse ya Bad News nasema Bad News. Kwa hiyo akawa anazichukua zile anazivalisha pale, anachukua zile Yokoi anaivalisha pale. Stopa Yokoi Bad News zimejitamka zenyewe mara tatu, afu ndo naanza kuchana.
Oh, I say Q kikweli amefanikisha kutengeneza hits za watu wa Arusha nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Oh, bila kusahau ya Nako Tunako, unaona mchizi wangu, unaona Bang.
Nyingi. Yeah, mchizi wangu Bang, Joh Makini muda.
I say.
Alafu kuna Changanya Ladha, Changanyeni Ladha iko na Bonta, nyimbo za Bonta nyingi.
Yeah. Nyimbo nyingi sana. Bonta akisafiri kutoka Kahama kwenda Mwanza lazima alikuwa afanye ngoma na Q the Don.
Yes, of course.
Amerejea nasikia Mwanza tena sasa hivi.
Yupo Mwanza na studio ya Shidon imerudi tena, iko vizuri sana sasa hivi kuliko hata ilivyokuwa mwanzo.
Yeah.
Anafanya kazi, na wakati mimi nimeanza kutengeneza album hakuwa na wimbo, nadhani kama alikuwa na wimbo ni mmoja. Kuna wimbo ambao tulifanya huku Dar es Salaam unaitwa Mukide.
Yeah.
Ndio wimbo ambao pekee ulikuwepo kwenye hii project ya sasa hivi. Lakini ukija kuiangalia album yangu sasa hivi na nyimbo zake karibia 7. Na katika nyimbo zilizopo mle kuna nyimbo zingine amefanya mixing, hata kama hakutengeneza beat basi mixing ikafanya yeye.
Ah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona amerudi, alafu tukafanya kazi, amerudi kwenye wakati sahihi.
Vipi lakini mabiti yake sasa hivi yakoje?
Yuko vizuri, anapiga beat kulingana na ulichomletea unavyoimba, ndivyo anavyokutengenezea beat.
Yuko vizuri.
Kuna ngoma kali sana zipo kwenye hii project ya sasa hivi ametengeneza Q katika touch ambayo tulikuwa hatujazoea mimi na yeye kufanya, kwa sababu alinisikia mimi mwenyewe nina utofauti. Kwa hiyo akaamua kunifuatisha namna nilivyo kwa wakati huo.
Grandmasters wana mchango gani kwenye Stopa sasa hivi?
Grandmasters wana mchango mkubwa sana, na sio sasa hivi, ni kwa miaka mingi.
Yeah.
Johnny alikuwa, unaona kama huu ukimya ambao nilikuwa unatokea na kuwa niko nao, Johnny basi atatafuta biti, atanigea hata kama ya collabo na watu wengine, ataniambia weka verse humo, basi nitaenda nitarekodi verse, nitampa, nitakuwepo at least somewhere ngoma ya mtu fulani ikipigwa nitasikika. Kwa hiyo amekuwa akifanya hivyo mara nyingi, ana support hapa na pale.
Na actually kuhusiana na interview yetu, yeye ndo ameconnect.
Yeah, hata hii interview ameconnect yeye, unaweza ukaona namna anajaribu kunipush na vitu kama hivyo, kwa sababu amekuwa akiamini sana kwenye kipaji changu, na anaona kama sometimes mimi nakuwa sikichukulii serious.
Yeah.
Na sio kama sichukulii serious, unajua mtu ukishafanya kitu muda mrefu sana kidogo ule munkari unapotea, unaanza kuwa interest na unapata vi interest vingine ambavyo unahisi vinapeleka mambo speed.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kama mchango mkubwa sana.
Yeah, lakini ana mchango mkubwa sana John. Yeah.
Tuongee sasa kuhusiana na project yako mpya Tototo.
Yeah.
Umeimba safi sana, style tofauti sana pia mle ndani.
Yes.
Na Joh Makini pia naye, Joe pia ana hicho kipaji cha kuweza kupiga melodic na nini.
Yeah.
Very good song.
Sana.
Nani kafanya hii?
Hii amefanya Kas, ni producer wa pale Grandmasters, ambaye ndo yupo pale sasa hivi na yuko vizuri sana. Ana mangoma mengi sana, amefanya ngoma za kina Chaba, ni yeye amezifanya zile.
Yeah.
Ana touch yake ambayo tofauti sana, yani sound yake bado hawana watu wengi, ni Katoile pale. Ana sound ya tofauti kabisa. Ndo kama unavyosikia hata hiyo ngoma hapo. Na kuna ngoma nyingine ambazo tumefanya naye zipo kwenye project yangu ya albamu ambayo ni hip hop. Zipo, mtakuja kuzisikia.
Ah, bama, oh, tofauti na A mahali.
Mimi na album mbili sasa hivi zipo tayari zote.
Ah, okay.
Yeah.
Ambazo zitatokaje?
Moja ni ya rap zile kama watu walivyozoea Stopa yule. Na hii nyingine ni ya reggae. Hii hapa ni albamu ambayo kategoria yake ni reggae kwa sababu ndani kuna dancehall, kuna ragamuffin, kuna hizi African beats, Artist in Me, yes.
Artist in Me itakuwa na hiyo ni.
Hiyo ndo iko front sasa hivi ndio kuitoa, lakini Kas kuna nyimbo zingine amezifanya pia kwenye project ile ya rap.
Aha. Okay. Na nimeona tayari kuna lyrics video imetoka.
Yeah.
Official video itafanyika?
Official video hapa tunavyoongea nimeshaifanya.
Aha.
Yeah, ipo kwenye editing.
Umefanyia wapi?
Umefanya huko Dar es Salaam.
Ah, na ulipata Joe Fresh.
Yeah. Joe alikuwepo.
Joe
Joe ameshiriki kwenye hii kitu hapa, nadhani ndiye pia aliochangia mimi nikaja Dar.
yeah, na actually yeye ndo alinitumia mimi mwanzo kabisa.
Amechangia mimi nikaja Dar. Joe, Johnny, kina Gentries, watu yani kuna wakati nilikuwa naambia na mambo mengi, Joe akaniambia mambo mengi, sasa katika hayo mengi na hili ndo liwepo ndani.
Yeah. Liwemo.
Inabidi tu uje tu, hamna namna yani sasa hivi huwezi ukakwepa.
Imebidi wakusukume sana mzee, kwa sababu tayari una mambo mengi sasa hivi.
Yani nilikuwa kama nimeshachukulika chukulika fulani hivi. Kwa hiyo wamenipush sana, nimekuja, mambo mengi wameyafanya wao.
Yeah.
Yani nime appreciate sana ambacho kimefanyika kwenye project hiyo hapo.
I mean, hiyo inaonyesha ni kwamba unaishi na watu vizuri mzee.
Yes, of course.
Yeah.
Najitahidi kama binadamu.
Absolutely.
Yeah.
Kwa sababu sio talent peke yake kwamba okay tukushike mkono umelala tukupeleke hapa. I think pia inatokana na namna ambavyo una connect nao hawa jamaa tangu zamani.
Yeah. Sure. Yes.
Historia wewe na Joe ikoje? Na mshawahi kufanya nini amazing tofauti na collab?
Joe mimi na yeye kwanza tumetoka mitaa ambayo iko pacha.
Ah.
Kwa kina Joe ni mtaa ambao kama tulikuwa zamani tunasema tunaenda mjini, siku hizi mjini kila sehemu.
Yeah.
Uko unatoka mtaani kwao kwenda mjini, unapita Arusha, unaitwa daraja mbili.
Hiyo ni ipi sasa, mtaa gani?
Daraja mbili akiwa anaenda town anapita mtaani kwetu kunaitwa Fire.
Daraja mbili. Yeah.
Yaani mitaa imepakana, mtaa wa kina Joe huko kwa chini, wa kwetu huko juu.
Yeah.
Fire hapo. Kwa hiyo obviously kwenye makuzi mtaonana kwa sababu jirani na kwao ndo kuna shule ambayo sisi tumesoma inaitwa Temi. Kwa hiyo watu wa mtaa hiyo na River Camp iko jirani pale pale, manake mtaa wetu wa kina Joe huko kwa chini, wa kwetu kwa juu, lakini mto umekatiza pembeni ya ile mitaa miwili.
Mm.
Kwa hiyo obviously watakuwa wanatoka kwao na kuja huku mtoni kuoga. Tulikuwa tunaenda kuoga, kuvua samaki na vitu kama hivyo zamani.
Uh-huh.
Na ndo chanzo cha kumfahamu pia Brother Arasi Omega yule. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Then kwenye muziki mimi nilianza kutokea mapema, nadhani nilianza kuonekana kabla ya Joe.
Yeah.
Then after some time Joe akaja akachukua nchi yake, then tukaanza zile haso za kuja Dar. Na matokeo ya kuja Dar, sisi tulikuwa wasanii wa mwanzo sana wa Arusha kuanza kuenea Tanzania. Kwa hiyo kwenye yale mafanikio ya kuanza kupata show sasa za mwanzo ndo tulianza kuyapata pamoja.
Mm.
Ya, kwa sababu tulikuwa tayari tuna nyimbo tumerekodi ambazo zina viwango vya kuchezeka. Kwa hiyo tukaanza kupata zile show pamoja. Hata wakati nimekuja Mwanza kwa ajili ya kurekodi ile nilikuwa tumekuja kwenye show, lakini tukaenda kurekodi ngoma ile na Jiwe, Joe pia alikuwepo, tulikuwa naye.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka na siku ile pale tulitoka tukaenda kule Mo Records, wakafanya ngoma ile ya Changanyeni Ladha na ngoma yake ya Muda.
Ah. Mm.
Alafu mimi nilifanya wimbo unaitwa Asiti Mishemishe, ambao uko mwishoni kwenye Style 3, ile video yake ukiangalia mwishoni kuna wimbo inaanza pale. Ndo mimi nilirekodi siku hiyo.
Ah. Okay.
Yes.
Ah, kwa hiyo you guys have history pamoja.
Yeah, na hata wakati nakumbuka tunakuja Dar, mimi na Joe alikuwa akinipitia asubuhi saa 12, mzee anatushika mikono anatuombea.
Mzee babake nani sasa?
Baba yangu mimi anatuombea, alafu ndo yeye anaenda zake kazini na sisi tunaenda stendi kupanda gari tunakuja Dar.
Aha. Ah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuna vitu tulivipitia pamoja, na hata kwenye tour tulikuwa tuko closer sana, tunakaa room tunakuwa pamoja, hata kwenye kwenda masehemu nini tunakuwa tuko pamoja, tunashirikiana vitu vya hapa na pale. Kwa hiyo hivyo tulikuwa karibu.
Oh yeah.
Yeah.
That's awesome. Sawa sawa. Kwa hiyo matarajio ya video ni mwezi huu ama tunaumaliza?
Wiki hii hapa, weekend hii inakuja hapa, wakati ikiitwa weekend tu tutakuwa na kitu.
Okay. Tunaiona.
Yeah.
Nani director?
Director ni Jordan na timu yake na watu wengi kidogo, lakini yeye ndo nadhani ndo main.
Ah, okay.
Yeah.
Tototo umeimba kama kawaida, he's a performer. Kwa hiyo kutupa ladha ni kawaida kabisa. Give us something.
Yeah. Tototo jisogeze tukasake kamoko, chamte makunyu kio ni cha moto, juu napanda Saturday chini tashuka Sunday. Hey, hey. Tototo jisogeze tukasake kamoko, chamte makunyu kio ni cha moto, juu napanda Saturday chini nashuka Sunday. Hey, hey. Wila kidonga toto wesokota tuvunjane nyonga, kama amna kisu kitu gani nyonga, ukimya sio pongo na midadi bonga, badman na hiya mia engani longa. Hey hey, Udu, nimelewa chururu au ni vudu, kiTMK na kamua tamashudu, Blue Monday job tena sitamudu, ulinibeba Saturday twanishusha Sunday.
Ni wimbo catchy sana. Mimi mara nyingi tangu niusikie huo wimbo na kimelody huwa kinapita kwenye feeling hapa.
Yeah. Sure, mimi nilivyorekodi sikuwa nataka kusikiliza tena.
Kwa nini?
Yani kuna kitu ilikuwa inanifanya nikisikie. Yani mimi afu nyimbo zangu sio msikilizaji sana wa nyimbo zangu. Sasa ndo tatizo langu lingine. Yani sio timu nitaweka nyimbo zangu nikeni. Mimi nyimbo zangu nazisikiza zikiwa mpya.
Baada ya hapo usikilize tena.
Lakini yani sio tabia yangu. Napenda kusikiliza tu nyimbo zingine za watu wengine. Yani wimbo utakaobahatika mimi kuusikiliza.
Ebana, watu wako tofauti. Sasa msanii mwingine ambaye Hanscana aliniambia Darasa hasikilizi nyimbo zingine, anasikiliza zake mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama mnasafiri kutoka, labda mna drive kutoka Arusha kuja Dar, he always listen his own music.
Yeah, hiyo inasaidia.
Hata kama ni single moja au nini, wewe husikilizi zako.
Yaani mimi nyimbo zangu sio mtu wa kupenda kuzisikiliza yani. Nikisha rekodi naipenda ikiwa mpya pale mwanzo tu nasikiliza. Hata Tototo unajua ilikuwa kama freestyle mwanzoni. Sijui kama nimesema. Ilianza kama freestyle tukiwa studio tumesikiliza beats ambazo Kasi alikuwa amezitengeneza akawa ananisikilizisha mimi nipate beat pengine. Akawa amepiga beat mbili tatu kama sita hivi zilifika. Lakini alipopiga beat ya Tototo afu akaitoa. Yaani ndani ya sekunde alipoanza tu tingi akaiachia akaitoa.
Alishtua kidogo tu.
Akiamini kwamba hainifai. Lakini mimi nikamwambia mrudishe hiyo beat. Alivyoirudisha, nikaisikiliza kama sekunde 10 hivi. Alafu nikamwambia fungua project ya hiyo beat, alafu washa mic, mimi na headphone ni rekodi. Nikarekodi chorus na bar kama bar 4 hivi. Na wakati tukiwa pale studio kwa ku freestyle, basi walishangilia sana walipokuwa studio kama hivi tulivyo.
Kwa ku freestyle tu.
Kila mmoja alikuwa amekaa kwenye position yake na Kasi alikuwa kwenye desk yake pale. Waliokuwepo basi walishangilia sana. Kwa hiyo ikawa imetoka pale, nikamwambia basi kama mmefurahi nipe hiyo beat na hiyo kitu demo iliyotangulia hapo niende nikaichore. Nilipofika nyumbani nikaichora. Kesho yake asubuhi, siku hiyo ilikuwa kama jioni, tangu kuanzia saa 10 kuelekea saa 12 hapo katikati. Kesho yake kwenye saa 5 nakumbuka ilikuwa asubuhi. Nilirudi studio nikairekodi. Na ukisikiliza hautasikia backup. Huwezi kusikia backup, haina backup. Mimi niliimba one take yote. Alafu Kasi akasema, sasa si lazima tutenganishe chorus na nani na verse. Akaikata chorus iwe kivyake na nani. Alafu alichokifanya akaitoa ile chorus, akasema rekodi tu, rekodi tena chorus vingine upya. Kwa hiyo nikarudia, yani alikata kile kipande ambacho cha chorus nishakiimba. Kilikuwa kiko sawa tu. Ila yeye alikuwa anahitaji kupata channel mbili tofauti ambao kila kimoja kimerekodiwa tofauti kwa ajili ya kutengeneza yani tofauti kidogo pale. Kwa hiyo nikafanya na ile chorus, basi ikawa imekamilika hiyo ngoma.
Na Joy aliingiza wapi verse zake?
Joe alirekodi huku Dar.
Au ulimtumia? Na ulikuwa umemwazia yeye kwenye hii ama ilikuwaje?
Nilimtumia. Tulikaa nayo ngoma kwa muda fulani, alafu likaja wazo la kupata flavor tofauti pale kwenye sababu wimbo unajua ulikuwa umekamilika na verse mbili zote nimeziimba vile. Kwa hiyo ikaja wazo ni mzuri, tulikuwa tunausikia, lakini tukahisi tunahitaji flavor fulani ya rap mle ndani. Sasa Johnny akasema, humu Joe akikaa, na mimi kweli nikaona Joe, yani jina la Joe lilikuwa liko linachelewa tu mimi kulitoa, lakini nilikuwa na yeye ndo alitangulia kusema John B.
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia safi, sawa, twende nayo hiyo, kwa sababu namsikia Joe humu ndani na biti ilivyokaa imekaa kiyeye. Kwa hiyo nilichofanya nika hilo jukumu likawa kwangu sasa. Nikampigia Joe nikamwambia kuna kitu nataka nikutumie hapo tufanye. Akaniambia nirushie kwenye WhatsApp, nikamrushia, alikuwa online, akaipata, akaniambia kuna kitu humu nitafanya. Akawa amesafiri kaenda huko kanda ya Ziwa, nadhani ilikuwa kwenye show. Akaniambia nikirudi tu nitafanya, alafu nitaituma. Kwa hiyo alipofanya akaituma. Mimi akanitumia demo kule, akawa ametuma zile vocals zake. Basi Kasi akamalizia hiyo mixing na mastering.
Okay.
Yeah.
So kama unatazama sasa hivi hapa kwenye description ya hii interview na kuwekea links mbili ya wimbo wenyewe official pamoja na lyrics video. Na ikitokea unaitazama hii interview wakati video ishatoka, basi kwenye link pia utakutana nayo, lakini subscribe kwenye channel yake ya YouTube ili kwenda kusikiliza nyimbo zingine pia, kwa sababu kashatuambia kuna ma project kibao yanakuja, album ya hip hop, lakini pia kuna hiyo Aim High.
Artist in Me ambayo itakuwa na styles za reggae na nini. Haujisikii kutupa test fulani mpya ya dancehall na katika hizo nyimbo zako mpya mpya au zingine ambazo unajisikia mwenyewe kutupa?
Hapa sasa hivi itakuwa changamoto kukumbuka. Itakuwa changamoto kukumbuka. Pengine niseme if you come in on me town, come see me, see me. You know long time, you know see me. Take a little time, come spend it with me. You are my friend, right? If you come in on me town, come see me, see me. You know long time, you know see me. Take a little time, come spend it with me. You are my friend, right? Hivyo.
Yeah.
Yeah.
Kwenye album hiyo kuna namna yote tunaweza kusikia verse ya Pampi Juda?
Pampi Juda yumo. Kuna ngoma inaitwa amechezea koki.
Ningeshangaa utamwachaje?
Mwache aloe amechezea koki. Girl, if you come in sijui nini nini huko mwenyewe sikumbuki vizuri, lakini Pampi Juda yumo, Eliekima huyo.
Yeah. Eliakima.
Eliekima yupo nadhani sijui mara mbili kitu kama hicho. Na kama hayupo mara mbili basi kuna nyimbo zingine kama nne hivi ziko kwenye unajua hii album nimeiwekea nyimbo idadi fulani. Lakini kuna nyimbo zaidi ya hizo. Yaani kuna album nyingine tena nyuma ya hii. Na hata ile album ya hip hop nayo ina album nyingine nyuma yake. Yaani ni nyimbo zile ambazo zilizidi.
Aha.
Ndio kwa hiyo kuna nyimbo ambazo Pampi Juda atakuwepo.
Okay.
Yeah.
Papi Juda ni Mjamaika ambaye alichoka na maisha ya Jamaika, kaja kuishi Afrika kwa sababu anajua sosi ya wao ni huku na anaipenda sana Arusha, Tanzania.
Ni huku ya. Yuko comfortable Arusha, yeah.
Very comfortable. Alafu watu wa aina hiyo Arusha wako wengi sana.
Yeah, wakija Tanzania huwa wanajisikia vizuri sana kuwepo Arusha. Wanaweza wakaanza akafika akajisikia, akiwa huko anasikia Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Lakini akishafika Tanzania akishaanza kujua kuna mikoa, akienda akifika Arusha anaona yuko comfortable zaidi.
Yeah.
Yeah.
Sijui ni hali ya hewa au nini?
Mazingira, hali ya hewa na vitu kama hivyo, yeah.
Mazingira na Alafu pia sio tu kutoka nje, lakini naona sasa hivi pia kuna wave ya watu kutoka Dar wanahamia Arusha, Majani, One the Incredible, Ose Grekasnari ni mpiga picha na wengine ambao sio maarufu ambao wanapenda kubadilisha mazingira.
Yeah. Arusha, yeah. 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 Yeah, wengi. Yes.
So kuna comfortability fulani ukiwa Arusha, sio?
Yeah, hali ya hewa inaruhusu kufanya mambo mengi, kwenda sehemu nyingi. Unajua da saa zingine ukitaka njoo sehemu fulani panakuwa parefu sana kwenda, kulingana pia na foleni za barabarani, afu hali ya hewa na foleni pia kidogo inachosha.
Yeah. Yeah.
Unaona, huku kunachosha sana mwili haraka haraka.
Sure.
Yeah.
You're very right. Stopa, mimi niseme asante sana mzee kwa kuja studio na ku catch up kwa namna moja au nyingine. Imekuwa pleasure sana kuwa na wewe hapa mzee.
Mi mwenyewe pia nimejisikia hivyo hivyo, pengine hata nimekuzidi.
Yeah.
Nimefurahi sana kuwepo hapa kwa sababu ni sehemu ambayo huwa natazama sana online.
Yeah.
Kwa hiyo ukupata nafasi pia kuwepo sehemu kama hii inakuwa unajisikia vizuri pia kwamba nimefika somewhere.
Absolutely.
Yeah.
Sawa sawa. So kama ambavyo nimesema kwenye description ya interview hii kuna links ambazo zitakupeleka kwenda kusikiliza ngoma mpya Tototo ambayo amemshirikisha Joh Makini. Lakini video ikitoka lazima tutashare kwenye peji zetu za social media, hasa Instagram. Kwa hiyo huko bila shaka ikitoka utaona na support. Amekuwa kimya kwa muda fulani hivi. Sio kwamba harekodi kama alivyokueleza, stock zipo kibao, lakini siku hizi mziki unahitaji mambo mengi, video na nini nini, lazima mtu ujipange. Lakini now he's back, anachohitaji support kutoka kwako. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu, hadi wakati mwingine, asante kwa kutune, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.